Afanye vizuri kwenye maisha, sio umri, sio hela alionayo, sio ni ufahamu alionao. Sasa leo silali usiku na mchana tafuta maarifa. Hivi hawa watu leo kitu gani kinapelekea wafanye vizuri? Sasa kwa nini naendelea? Ni kwa sababu na picha naiona.
Okay, kwa nafasi hii naomba niitumie kwa maneno haya nayoenda kuyaongea. AZ Focus Poultry Farming Course. Falsafa yake inasema hivi: learn to rise, ready for rising your generation. Yaani ujifunze kwa ajili ya kuinua kizazi kingine. Kozi hii ilikuwa kwenye mawazo muda mrefu sana, nikifikiria leo mradi wa kuku unaweza ukawafanya watu wafanikiwe, lakini kwa nini hawafanikiwe? Nikagundua kabisa kinachopelekea watu wengi wasifanikiwe ni kwa sababu ya elimu. Je, ni elimu gani? Waende shule? Hapana, ni elimu ambayo wataelewa kwa kina juu ya msingi na ufugaji wa kuku. Eagle Chick Project ni moja kati ya project ambayo kila siku naiombea. Sababu ya kuiombea ni moja tu, sio nyingi. Ni watu ambao wamejitoa kuona kitu ambacho wao wanajua wanaweza karuhusu watu wengine pia kufahamu. Baada ya wao kuwa na mradi wao na kuendesha mradi wao kwa namna yote ile walivyoanza, nikaomba, naombeni tutumie ile eneo lenu tuelimishe na watu wengine jinsi gani na wao wanaweza kufanya vizuri kwenye mradi wa kuku. Wakasema sawa. Tulianza kufundisha Alhamisi, miezi takriban 4 hatukupata mtu, hakuna mtu aliyekuja. Lakini kila inaitwa Alhamisi tulikuwa tunakuja na tunaamini watu watakuja. Ilianza kidogo, ilianza kidogo, ilianza kidogo. Leo tumefikia hapa. Kuona namna gani kama kuna mtu leo anafikia anaweza akajifunza kwa kina juu ya ufugaji wa kuku, aje ajifunze. Nawapongeza sana hawa wahitimu ambao leo wanahitimu. Kwa nafasi ya pekee kabisa, nataka tuwapigie makofi ya nguvu kwa sababu wamekuwa ni wazinduzi wa kwanza wa kufanya kitu kiwezekana. Kuwapongeza. Ndugu zangu, mimi nimewaamini na nikayatoa yale yote ambayo naamini yanaweza kufanyika. Hatujawafundisha mkakae nayo maarifa nyumbani.
Ni kweli leo tunaweza tukawa tumefeli kwa sababu katika maisha kuna aina mbili: tafuta kukua au tafuta kuruka. Ukikua kwenda juu utabaki wapi? Juu. Ukiruka kwenda juu utafanyaje? Sisi tumechagua kukua. Juzi baada ya mkutano wa SADC, kuna mwanafunzi wetu mmoja aliingia kwenye, walikuwa wameweka mkutano mawaziri na nini, ameingia anasema hivi, baada ya mazungumzo viongozi wakasema soko lipo, ila hakuna wafugaji wenye uhakika wa kuzalisha bidhaa. Soko lipo, nchi inahitaji nyama iliyopakiwa, lakini sasa uhakika kwamba watu watazalisha bidhaa haupo. Kwa nini? Mtu anafanya leo, kesho anaacha. Akiambia kwamba tunahitaji mayai 300, atakuwa nayo leo. Kesho akisema, anasema sasa sijui nimeenda likizo. Sasa soko lipo, lakini uhakika. Kwa hiyo niambie, nikamwambia hivi, hicho ulichoongea wanatengeneza mazingira ya kukuchumi. Wanatengeneza mazingira ya nini? Kukuchumi. Mtu ambaye sio wa leo akafanya kesho akaacha, ni mtu aliyeanza kuwekeza kwenye ufahamu. Benki ina pesa, ila shida sio pesa kupewa, shida ni pesa kuendelea kufanyaje? Kupewa. Napenda kusema hivi, usifikiri kwenda kumwomba mtu, unajishusha thamani yako. Haya maonyesho tumeyafanya kwa mikono ya wanakukuchumi wenyewe.
Makofi na vigelegele kina mama na wageni waliko wote.
Sisi tumeanza haya maonyesho, tunaamini na tuna uhakika makampuni mengi yatakuja, mabenki yatakuja, tunaamini na tuna uhakika. Watu mbalimbali watakuja, watasema tunataka tufanye kazi na nyinyi. Kwa sababu sisi tumeanza, tutakuwa na ujasiri, kwa sababu hata hicho tulichokifanya hatukuja kuwafuata nyinyi. Baada ya kutuona sisi ndio mkasema tufanye kazi na sisi. Ujasiri tulionao leo unatokana na uwekezaji kwenye ufahamu, kwamba tunaamini hivi, hata kama mwanzo wetu Unaonekana ni dhaifu kiasi gani, hakuna mwanzo wote uliwahi kuwa mkubwa. Na kama hakuna mwanzo uliwahi kuwa mkubwa, kitu gani kitatuunganisha sisi kwenye mwanzo wetu na kesho yetu? Tuna ndoto, tuna picha, tuna maono. Miaka 3 ijayo wauzaji wakubwa wa kuku Tanzania watoke Kuku Uchumi. Hayo ndio maono yetu, hiyo ndio.